Niseme tu machache. La kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika siku ya leo tukiwa wazima, lakini ametujalia tulianza mwaka 2020 tukatembea mwaka mzima mpaka tukafika mwisho, na hatimaye leo tuko hapa tukiwa mwaka mwingine 2021. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu wapo wengi waliotegemea kufika siku kama ya leo lakini hawakuweza. Sisi kama wanadamu hatuna sababu ya kujisifu kwamba ni kwa uwezo wetu, ni kwa rehema tu na upendo wake Mungu ametuwezesha kufika hapa. Tuko hapa kama wanakishapu, tunapofurahia tunafurahi kwa pamoja. Tumeanza mwaka 2021, ni mwaka mpya, lakini katika kazi, siku ile nimeongea kwenye morning prayer wakuu wa idara, nilisema kwamba wakati mwingine huwezi kuona upya kwa macho, lakini kuna kila sababu kwa mtumishi kutafuta namna ya kufanya kazi kwa upya zaidi. Mwaka mpya katika utumishi wa umma unakufanya ufikiri mbinu mpya za kufanya kazi kwa ufanisi. Niombe kitu kimoja katika mwaka mpya wa 2021, tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tupendane na kushirikiana. Sawa jamani? Ninaomba tupendane na kushirikiana. Tutumie mfano wa mtego wa panya. Tunaujua eh? Panya alitegwa na binadamu. Alipoona ule mtego akamfata mbuzi, akamwambia, nimeona nimetegwa, lakini wewe ni mnyama mkubwa, nisaidie kutegua huu mtego. Mbuzi akamwambia, usinisumbue, mtego wako haunihusu. Basi panya akaenda kwa ng'ombe, akamwambia, bwana, nimeona nimetegwa, nisaidie, wewe ni mnyama mkubwa, ukiukanyaga ule mtego nitakuwa salama. Akamwambia, mimi masuala ya mtego wako nahusiana vipi? Siku moja usiku ule mtego ukamnasa nyoka. Mke wa mwenye mji kakimbia akijua ni panya, kumbe ni nyoka, kamgonga. Na bahati mbaya nyoka alikuwa na sumu. Yule mama kaugua, hali ikawa tete, majirani wakaanza kuja kuwajulia hali. Alianza kuku, nilisahau kumsema kuku, alianza kuku, kaja mbuzi, alafu ng'ombe. Kwa hiyo majirani walipokuja akachinjwa kuku. Panya akaona akasema, la, hawa jamaa wangenisaidia haya madhila asingewafika. Hali ikaendelea kuwa mbaya, wageni wanaongezeka, akachinjwa mbuzi. Mwisho wa siku yule mama kafariki, ikabidi achinjwe ng'ombe. Kwa hiyo mfano huu ni mzuri sana kwetu sisi watumishi na hasa wakuu wa idara, kwamba ili idara iende lazima tuthamini walio chini yetu. Kwa ndio maana nimesema na nikasisitiza kwamba kikubwa tufanye kazi kama timu, tushirikiane. Zaidi sana tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kututangulia katika mwaka 2021, tufanye kazi kwa ufanisi, tuzidi kung'ara na tuonekane zaidi kama ilivyo kawaida ya Kishapu, kuendelea kuzaa na kutoa promotion kwa watu. Niwatakie mwaka mpya mwema na niwatakie sherehe njema. Asanteni.
Natamani tuongeze makofi mengi zaidi kwa maneno mazuri ya ndugu mkurugenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi.